الله الله يلا الله الله يلا صلوا على المختار نوره المجالس. الله الله يلا الله الله يلا صلوا على المختار نور المجالس. الله الله يلا الله الله يلا صلوا على المختار نور المجالس. يلا يلا ارحم وخضر كل مكان.
Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa channel yako ya Nour Almustafa Online Television. Basi kwa mara nyingine tena nikwambie karibu katika zoezi zima la ugawaji wa ile sadaka yetu. Bila shaka leo ndo siku yetu ya mwisho kabisa katika swala hili zima la kusambaza hii tende. Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana leo tumeweza kufika katika kijiji hichi cha Boleo, na hapa tupo katika Madrasatu Amiri kuweza kukabidhi hii sadaka ambayo tuliokuwa nayo hapa, na nimeona mambo mazuri kidogo, kuna vitu vimeongezeka ongezeka pale. Bila shaka wewe mwenyewe hapo mbele utaona nini hasa kinachoendelea. Basi endelea kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa programu hii mpaka nitakapokuambia sasa ndio mwisho na tunaondoka kabisa katika eneo hili la Madrasatu Amiri. Basi tuonane baadaye inshallah.
Hapa mliona au kundi zima ili hapa ni kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Mnajua hiyo taasisi ilipo? Hamwijui? Hiyo taasisi inashughulika mambo ya kidini alafu hamwijui? Zanzibar, Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana katika taasisi za kidini, sawa, za kiserikali ambazo zinasimamia masuala mazima ya wakfu, mirathi, sawa, mambo ya hija pamoja na minasaba tofauti ya Kiislamu kama vile mabaraza ya Idi, sawa. Hiyo taasisi hiyo ni katika taasisi tatu kubwa za Kiislamu zilizokuwepo hapa Zanzibar, ambao kuna taasisi ya Mahakama ya Kadhi, kuna taasisi ya ofisi ya Mufti na kuna Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, sawa. Hii kamisheni inaongozwa na katibu mtendaji, sawa. Kwa hiyo ambao wako hapa ni wafanyakazi kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Tuliazimia toka kipindi cha nyuma tuje kutembeleeni, lakini kutokana na uzito ulijitokeza katikati hapo na mipangilio ya kiofisi haijakaa vizuri, kwa ndio maana hatukuweza kufanikisha kufika, lakini azma yetu na ile nia ilikuwepo bado ya kuja, na ndio maana mkatona kwamba leo tupo hapa mbele yenu, tumekuja kuja kuwatembelea kama ndugu zetu, sawa, kama ni wenzetu, ili kuja kubadilishana mawazo na fikra, na vile vile kuja kutekeleza kazi miongoni mwa kazi ambazo tunazifanya nazo ni za kutoa misaada ya kheri au sadaka za kheri zinazopatikana kupitia ofisi yetu, sawa. Kwa hiyo insha Allahu Taala tutapendelea tu kwamba hichi ambacho kitapatikana japokuwa ni kidogo, walimu pamoja na Mheshimiwa Sheha, basi lengo kubwa kwanza kifike kwa wanafunzi, kitatumika kwa walimu na vile vile wanafunzi ndio walengwa wa asasi kabisa, kwamba wanatakiwa nao wanufaike nacho hicho kitu ambacho kitatolewa hapa. Kuna sadaka hapa ya tende, sadaka ya misahafu, juzuu pamoja na vitu vinginevyo, inshallah mtapewa kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya wanafunzi pamoja na watu wengine ambao watakuwa wameewa. Kwa hiyo mbona mmelalala? Au tupitishe ule ujalimu kidogo? Sisi wenyewe walimu ndio tunasomesha vya vyuoni. Au niulize maswala kidogo? Niulize. Hebu niambieni, mmesoma kitabu gani cha fiqh? Kitabu gani cha fiqh mmesoma nyie? Ha? Kitabu cha fiqh sio kitu gani mmesoma katika fiqh? Kitabu cha fiqh. Mabadi fiqh mmesoma? Nani kasoma na mkono wake? Nimtwange swala sasa hivi hapa. Nani kasoma kitabu cha mabadi? Mbona mnaogopa? Eh? Nani kasoma kitabu cha mabadi? Hebu mmoja anitaje nguzo za Kiislamu. Nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Ziko tano. Ya kwanza
shahada, kuswali, kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenda kuhiji Maka kwa kila mwenye uwezo,
ya pili ya tatu ya nne ya tano ya sita hakuna. Kama hakuna sawa. Kama hakuna sawa. Labda nitoe kitendawili kimoja tu. Mnyama gani ambaye akizaa anakufa? Au mdudu gani ambaye akizaa anakufa? Anye mkono mtu haraka haraka. Mdudu gani ambaye akizaa tu anakufa? Chemsheni kichwa kidogo. Ewa? Bibi?
Buibui endelea kubaki, si unavaa bwana. Mdudu gani ambaye au mnyama gani au kiumbe gani kikizaa kinakufa? Nyenje? Sie. Nipeni mji. Nende wapi? Nende Maka karibu sasa hivi. Nani bebe bebe? Bui. Mimi bui simjui. Hadi Sheikh Mama bui unamjua? Na mwenye bui simjui. Ni mnyama gani huyo? Yule mnyama ambaye akikaa katika mti wa kijani na kuwa kijani naye. Kinyonga. Sawa, kinyonga ndo ambaye akizaa anafanya nini? Anakufa. Kinyonga akizaa anakufa. Au mje kumuona nyinyi? Mshawahi? Haya basi kinyonga, sawa? Kidogo mnafahamu. Hebu naomba mtu mmoja anisomee sura fupi kabisa katika Qur'ani. Ndio sura gani? Sura fupi katika Qur'ani. Sura fupi ndani ya Qur'ani aisome. Nani anaijua? Hebu nisomee inna atainaka, unaijua? Unajua? Ah, hajui eh. Hebu wewe hapo nisomee inna atainaka. Hebu njoo hapa mbele wasomee za kuwasikia hapo. Haraka haraka. Toa sauti basi.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna atainaka al-kautsar.
Endelea.
Fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar.
Jazakallahu khair. Kumbe hodari mashallah. Ambaye kahifadhi hadithi moja ya Mtume, haraka haraka tunamaliza swala la mwisho ile. Huyo nitampa zawadi. Naanza kumpa zawadi kwanza ambaye kahifadhi hadithi moja ya Mtume haraka haraka. Hadithi moja ya Mtume, moja tu. Hadithi moja tu ya Mtume, moja tu ambaye kahifadhi. Haya mkono. Haya mbele yangu hapa. Lete hadithi ya Mtume moja nikupe zawadi babangu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imana, kwa imani kamili, wa itisaba, na kataraji malipo kutoka kwa Mola wake, ufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake yote aliyotangulia.
Takbir. Japokuwa sasa hivi si Ramadhani lakini haya. Jazakallahu khair. Kwa hiyo insha Allah taala tumechangamshana kidogo. Sheikh Omar, tutakuwa kuna sadaka kidogo hapa. Tutaipitisha sasa kwanza, mtakula hiyo tende mpate baraka za Maka, kwa sababu tende inatoka Maka, na alafu baada ya hapo inshallah tutakabidhi na vitu vingine, sawa? Naam.
الله ارحم وخضر كل ما كان يابس، واحفظه للعلوم النافعة والمدارس، وحيي يا ربنا
Washirikishe katika kunufaika na hii sadaka. Kwa inshallah sadaka itakuwa kwa ajili ya chuo, na wewe mwalimu ndio utakayopanga namna gani ya ugavi kwa ajili ya wanafunzi wako pamoja na wewe mwenyewe na wale kuzunguka wengine.
Hiyo moja na hii nyingine.
Hiyo tumemaliza.
Hiyo ni tende.
Naam, na hii hapa hii ni misahafu.
Hii ni misahafu kwa ajili ya wanafunzi.
Sawa. Hii ni misahafu kwa ajili ya wanafunzi. Sawa. Nafikiri ukitoa hapa utaiona misahafu hii.
Sheoma, hapo tushaanza kupiga.
Sawa. Hii kwa ajili ya wanafunzi wako inshallah. Wale ambao watakuwa na hali ngumu, watakuwa pengine hawana misahafu ya kusomea, basi utawapatia. Na inawezekana pengine ikawa ni ndo moja katika tashjii kwamba mwanafunzi atakayefika msahafuni, msahafu anapewa wapi?
Sheoma.
Anapewa chuoni. Kwa hiyo hii mahali msahafu naomba upokee na ionekane.
Lete moja.
Kwa inshallah hiyo ni moja. Na vile vile na hii ni sadaka vile vile ambayo pia itakuwa kama ni ishara vile vile ya kupokea hicho ambacho tumepatiwa, sawa? Hii sadaka ya tena.
Na hizi ni juzuu kwa ajili ya wanafunzi.
Na hizi hapa hiyo eka tu, iweke au siweke hapo juu nini? Ifuatilie hapo mtoto akushikie. Na hizi juzuu inshallah kwa ajili ya wanafunzi. Sawa. Kwa hiyo tunufaisha kwa ajili ya wanafunzi inshallah.
Haya.
Haya.
Chuo chengine. Boksi nne, boksi nne.
Haya hasa ndoka
Nataja swali hapo hapa.
Ile madrasa huyu eh?
Iweka hapa juu inshallah isikutese.
Amkabidhi.
Choo kinaitwaje choo chako?
Hapo hatuoni tukimkabidhi hapo.
Haoni wamekuja mnara hawa.
Choo kinaitwaje? Kwa hiyo tunakukabidhi kwanza hizi tende kwa ajili ya madrasa, sawa? Tutamkabidhi mwalimu wako, na vile vile misahafu hii hapa kwa ajili ya vile vile ya wanafunzi, sawa? Na kwenda tukamweleza maana bana, misahafu tumepewa hii kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wanafunzi, sio ikae iwe kwa store.
Kwanza natakiwa wasome hii. Kwa wale ambao wamefika misahafuni hawana misahafu wafanye nini? Wapewe, sawa eh? Kwa huu msahafu vile vile na juu hizo tayari ushapokea. Sogea hapa mwalimu, sogea. Na hii vile vile misahafu hii hizi juzuu, sawa eh? Kupokea kwa ajili ya kwa niaba ya mwalimu wako. Sawa?
المختار نوره المجالس. الله يلا الله الله يلا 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 ارحم وخضر كل ما كان يابس، واحفظه للعلوم النافعة والمدارس. يلا ارحم وخضر كل ما كان يابس، واحفظه للعلوم النافعة والمدارس. وحي يا ربنا في العلم ما كان دارس، واظهر الدين حتى ينتشر في المجالس. وحي.
Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, bado tupo katika maeneo haya ya Madrasatu Al-Amiri. Nipo na mwanafunzi hapa, naye ataweza kutuambia jina lake, lakini pia atatuambia ni jinsi gani alivyofarijika baada ya kupokea hii sadaka chache. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Muhidin Khamis,
Wewe ni mwanafunzi hapa?
ndiye mwanafunzi wa
Mbona umevaa uniform hizi au ulikuwa klasi huko?
nilikuwa class.
Aha, hebu niambie kidogo, kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ipo hapa vipi, unazungumziaje sadaka?
Nashukuru kwa kupata sadaka hii na nashukuru sana Kamisheni ya Wakfu na Mali Amana kwa kutupatia msaada huu.
Kwa hiyo umependa?
Nimependa.
Asante sana.
Asante.
Haya. Niko na ukhti mwingine hapa na bila shaka atajitambulisha kidogo jina lake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Ahla wa Bushiri.
Na wewe ni mwanafunzi hapa?
Ehe, Madrasatul Amir.
Madrasa gani? Vipi, tende umepata?
Nimepata.
Hebu tuambie kidogo neno dogo kwa kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, unawaambia nini?
Mie natoa shukrani zangu, asanteni na Mwenyezi Mungu akujalieni muwe na roho hii ya imani. Kusema kweli tumefurahi kujua na ujio wenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalieni kuwa na moyo mikunjufu tu kuturuzuku zawadi hizi, na tunasema tutaifanyia kazi kwa jitihada zetu zote, japokuwa itakuwa vigumu kidogo kwa sababu sasa hivi ndo tunaweka skuli kama hivi, lakini muda tutakao tupo tutazifanyia kazi inshallah. Asanteni.
Kuna misahafu pale nimeona na vijuzuu, lakini vipi kwa niaba ya wanafunzi wenzio unawaambia kitu gani?
Kwa wanafunzi wenzangu mie na machache tu nitakawaambia, kama mimi na waziri wa elimu katika chuo hichi, nitawaambia wazidishe jitihada kusoma, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotaka kutuleta duniani, kitu cha mwanzo alichomwambia Mtume Muhammad alimwambia ikraa, alimwambia nisoma, akamjibu ajui kusoma, mpaka mwisho akatamka tu ikraa bismi rabbika alladhi khalaq.
Mashaallah.
Na mwenyewe anatuambia soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, kwa sababu sisi tumeleta duniani kwa ajili ya kusoma, tutasoma mpaka tutafika hatima mwisho. Kwa hiyo nawaomba wanafunzi wenzangu wazidishe jitihada, tusoma skulini pia na chuoni. Kwa hayo machache, asanteni, asanteni.
Mtazamaji, hapa tupo katika madrasa Al-Amiri. Hivyo ni vitu ambavyo unavyoweza kusikia, yani mimi mwenyewe mpaka naona raha. Basi endelea kuwa na mimi wakati tunaendelea na programu hii. Asante.
Okay.
Na mpenzi mtazamaji, bado nipo katika eneo hili la Madrasa Amiri. Basi nimeweza kukutana na Mheshimiwa Sheikh hapa, bila shaka naye ataweza kuniambia yale aliyokuwa nayo. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali yako Mheshimiwa Sheikh?
Alhamdulillah.
Hebu tuambie sadaka hii chache umepokea vipi katika eneo lako hili?
Ama wallahi naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kalima ya Mwenyezi Mungu haina makadirio wala haina makisio.
Ndio.
Wakati wowote anapoiamuru yeye mwenyewe kuwapa waja wake ndivyo inakavyokuwa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kuweza kutusaidia kwa wanafunzi wetu hawa na kuwakumbuka kwamba na wao tunawalea katika malezi yale ya Kiislamu ambayo tunakusudia.
Ndio.
Kwa hivyo kwa niaba ya vyuo viwili Almadrasatu Amiri na Almadrasatu Muslimaini za hapa katika shehia yangu ya Bweleo zimefarajika na zimefurahi sana misaada hii kutoka kwa wenzetu hawa ambayo taasisi ya Kiislamu ambayo ina malezi mazuri ya Kiislamu kuanzia duniani hadi akhera kwenda kule tunakorejea.
Ndio. Sawa sawa. Mheshimiwa Shehe, hapa kuna vijuzuu, kuna na misahafu, kuna na tende, lakini kwa bahati tumeambiwa kuna madrasa mbili tofauti hapa zimechanganyika. Hii haitakuwa tatizo?
Kwa kweli sisi tunakuwa hatuna tatizo, tunakuwa ni wamoja baada ya kuwa tuna msimamo mzuri, uongozi bora. Madrasa ziko mbili kweli, lakini uongozi ambao unasimamia madrasa hizi mkubwa katika shehia, mimi ndio sheha wenyewe. Na wale ambao tunawaongoza ndani ya baraza la shehia, kwa hivyo mambo yanakuwa hayana tofauti, yanakwenda sawa.
Neno lako dogo kwa kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana.
Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana tunashukuru kwamba inawasimamia vilivyo wale wananchi ambao waumini wa dini yetu ya Kiislamu ili kuondokana na mambo ya madhila, unyanyasaji, dhulma. Kwa kweli inafuata ule mustakbali ambao mwenyewe Mwenyezi Mungu kauteremsha kwa waja wake.
Asante sana, tunashukuru kwa ushirikiano wako Mheshimiwa Sheha.
Inshallah.
Panapo majaliwa tutakuja kuonana tena inshallah.
Inshallah. Inshallah.
المختار نوره المجالس. الله.
Mtazamaji, tumetoka katika kijiji cha Bweleo, sasa tupo hapa katika kijiji cha Fumba. Kama unavyoona hapa nyuma yangu ni kuna madrasa hii, tupo katika madrasa tu. Bado tupo katika kuendeleza kutoa ile sadaka ambayo tumeanza rasmi kuanzia kipindi hicho cha nyuma. Kama uliweza kubahatika kuona vipindi vyetu mbalimbali vya uendezaji wa utoaji wa sadaka hii, basi tuendelee kuwa pamoja katika zoezi hili zima hadi pale tutakapomaliza insha Allah.
Sawa, eh? Ndani ya serikali kuna taasisi tatu za kidini: ofisi ya kadhi mkuu, ofisi ya mufti na kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Sawa. Hiyo ofisi ya mufti yeye ndo kazi yao hasa specific kwa ajili ya masala mazima ya chuo, ya vyuo na misikiti. Kwa lazima muijue ili kwamba mnapopata matatizo na haja zenu mrudi kwao. Sawa mashekhe na maakhawati. Na watu kidogo kama vile wame dorora dorora hivi. Hebu niulize swala kwanza. Mnasoma kitabu gani cha fiqh? Hamsomi fiqh? Kitabu gani kinasomwa hapa? Naam? Kitabu gani cha aqida kinasomwa? Au hamsomi aqida nyinyi hapa? Hamsomi lugha ya Kiarabu? Mnasoma kitabu gani cha lugha? Nikuulizeni maswala sasa hivi hapa. Hebu mtu mmoja anaambia asimame anitajie nguzo za Kiislamu tano, nazijua? Nani anajua nguzo za Kiislamu? Nguzo za Kiislamu hamzijui? Nyote Waislamu hapa au? Anayejua anyanyue mkono. Nianze kumpa zawadi yeye peke yake kwanza maalumu. Anayejua nguzo za Kiislamu. Anayejua nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo hamswali. Hamfungi nyie. Basi sasa kama mnafunga mnaswali alafu hamjui nguzo za Kiislamu inakuwaje? Haya basi simama wewe unasema unajua usitaje nikusikie. Kama mnaona haya. Haya nguzo za Kiislamu ngapi?
Tano.
Hebu nitajie kwanza. Tano kweli? Hebu zitaje nikusikie.
Al-awwal, kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi,
Aha. Bila tafsiri, kwa Kiarabu tu.
wa anna Muhammadan Rasulullah. Athani, ya pili, ikamu swala. Athalithu, itau zaka. Arabiu, saumu Ramadhan. Alkhamis, alhijjul bait min istata'tu,
Nini maana yake hiyo?
kwenda kuhiji Maka
Kwenda kuhiji Maka. Kwa hiyo lazima kila mtu akahiji Maka. Aha.
mwenye uwezo.
Wewe una uwezo?
Sina.
Uwezo kwa aina ngapi? Uwezo kwa aina ngapi? Ili aambiwe kwamba huyu mtu ana uwezo wa kwenda kuhiji Maka, uwezo kwa aina ngapi?
Sijui.
Hujui. Anaweza kumsaidia. Tumeambiwa kwamba kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo. Huu uwezo kwa aina ngapi? Haraka haraka. Jawabu naomba. Uwezo kwa aina ngapi?
Nakusaidieni mimi basi kama hamjui au nikusaidieni. Kuna mtu ambaye anajua? Uwezo kwa aina mbili, uwezo wa kimali na uwezo wa kisiha. Sawa? Inawezekana ukawa una mali lakini afya yako haikuruhusu kwenda Maka, utakwenda? Na inawezekana ikawa una siha, kijana mkavu kama huyo hapo, lakini pesa za kufikisha huna, utakwenda? Sasa tena huwezi kwenda. Sawa? Kwa hiyo kwanza tunaomba kwanza, tunatoa nasaha kwanza watu wajitahidi kusoma sana. Sawa? Elimu ni katika mambo yaliyokuwa muhimu sana kwa vijana, na hasa katika zama zetu hizi sasa hivi. Imekuwa maskuli imechukua nafasi kubwa, kila mmoja hapa anataka kufika form 6, form 10, form 11, si form ngapi zipo hizo. Sawa? Wanasahau upande wa mambo yao ya dini ya Kiislamu, wakati ni jambo muhimu sana. Tunatakiwa lazima tujisomee katika mambo yetu ya kidini ili mtu afahamu dini yake. Dini kawaida haimtupi mtu. Sote tumesoma dini hapa na tukafika hapa tumeajiriwa katika hao maserikali ambayo mnayatafuta nyinyi. Sawa? Mtafuta kazi, mnasoma maskuli, mnataka makazi nyinyi. Lakini ukisoma dini vile dini haitokutupa. Sawa jamaa? Kwa hiyo tujitahidini kusoma sana elimu ya dini. Na hakuna kitu kibaya kama ukasoma dini alafu ukaisahau. Unasema kwamba afatul ilmi an-nisyan. Maradhi ya elimu ni ukasoma alafu ukasahau. Sawa? Ndio maradhi ya elimu. Usome alafu ukusahau, hiyo ni katika maradhi ya elimu. Kwa inshallah taala tunaomba Mwenyezi Mungu akupeni taufiki, akupeni wepesi msome na akufungulieni elimu yenye khairi na baraka inshallah. Kwa hiyo inshallah baada ya hapo tumekuja inshallah na sadaka ndogo ndogo hizi kidogo tu kwa ajili ya madrasa mali. Tumekuja na hizi sadaka lengo kwamba wapatie wanafunzi, na tukisema wanafunzi sio maana yake walimu wasifaidike na hii sadaka, lakini zaidi wamelengwa wanafunzi. Kwa inshallah tutazikabidhisha hizi kwa uongozi wa walimu, halafu na nyinyi mtakuwa na utaratibu wenu wa vipi namna gani ya kuweza kuwafikia wanafunzi. Lakini zaidi nataka kwamba na wanafunzi nao wanufaike na hizi sadaka, kwa sababu ndio walengo wakubwa.
جنب عشان اشوف.
Kaif?
لف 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 تصوير.
Taswir? Ewa, tayeb.
Kwa hiyo tuanze na wenyeji chuo cha hapa.
Kwa hiyo inshallah tutaanza kwa chuo chetu kinaitwaje?
Chuo gani hapa?
Almadrasatu Riyadhatul Janna.
Hii ni Madrasatu Riyadatul Janna. Kwa hiyo tutaanza kuwakabidhi inshallah sadaka yao maalim.
Kama na tuna box hii ya msahafu utamkabidhi.
Kuna boksi za misahafu hizi tutawapatia wanafunzi inshallah kwa ajili pengine kuna mwanafunzi kahitimu, kuna mwanafunzi kaingia msahafuni hana msahafu, watumia hii. Na wale ambao wako vijuzuni nao mwatie changamoto waweze kupitisha bidii, akimaliza tu msahafu anapewa msahafu pasi na kununua, utatoka zake hapa chuoni. Kwa inshallah hii msahafu kwa ajili yenu ya madrasa. Tayeb.
Tuna juzuu hizi
Na vile vile kuna juzuu hizi hapa vile vile walioko vijuzuni waliokuwa hawana juzuu basi mtawapatia hizi.
kwa wale walio vijuzuni.
Hawa riyadhu nini? Riyadhul janna hawa fi sabilillah. Na wote hawa riyadhul janna nyinyi fi sabilillah mtakutana wapi huko? Mtakutana peponi hewa. Hawa ni kiwanja na nyinyi ndio njia ya kufika huko katika pepo, si ndio? Kwa hiyo nyote kitu kimoja tu. Maana wengine wameshangaa, leo tumechanganya pamoja sisi na riyadhul janna fi sabilillah hewa, kwa sababu sisi tunakutabiri nyote ni wanafunzi na nyote ni kitu kimoja, na Mwenyezi Mungu inshallah akujalieni muwe hivyo inshallah. Inshallah. Maalim na
Haya. Kituo gani?
hichi kiatu fi sabilillah, madrasa fi sabilillah, na vile vile ni misahafu. Sogea kidogo maalim, pamoja na hizi juzuu maalim, sawa, kwa ajili ya madrasa na kwa ajili ya wanafunzi wako inshallah. Naam.
Weka chini halafu uchukue na tende ukabidhiwe. Tende zako maalum hizi kwa ajili ya vijana.
Ewa, tende zako zitakuwa hapa na kwa ajili ya vijana wako, sawa. Kwa inshallah, shukran. Haya.
Karibu la mtumba.
Ewa. Halafu hii tulisogeze mpaka ya nguo, na inshallah mtaka pamoja walimu mtatazama na mtampigia na kuweza kuwafikia wanafunzi vitakavyofaa, na kama itakuwa wanafunzi zijawafaa kwa watu wazima wengine ambao hali zao ngumu, dada zao, sawa, mtawafikishia, sawa. Kwa basi inshallah. Sawa. Halafu tunaomba tutoe fursa vile tuwagawie wanafunzi hii tende wale hapa hapa, sawa. Bismillah.
Nour Almustafa Online Television sambamba kabisa na kamisheni ya wakfu na mali amana, bado tupo katika kijiji hiki cha Fumba, na bahati nzuri nimeweza kukutana na Mheshimiwa Sheha. Bila shaka naye anaweza akatambia chochote alichonacho. Asalamu alaykum Mheshimiwa Sheha.
Alaykum salam.
Vipi hali yako?
Nzuri.
Kamisheni ya wakfu na mali amana ipo hapa kwa ajili ya sadaka chache tu kama ulivyoweza kuiona. Hebu tuambie umepokeaje hii sadaka?
Mimi nimeshukuru kwa sadaka hii kutufika kama kamisheni ilivyopanga kuona kwamba kuna haja ya kufika katika vijiji huko kuweza kusambaza hizi sadaka.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nimefarijika, nashukuru.
Labda neno dogo hivi kwa kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana la shukrani.
Mimi kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana naishukuru, lakini na mimi tu nitoe ushauri kwamba hizi sadaka zisimalizie hivi. Vyuo vyetu vya kishamba kama unavyovitambua havina ukamilifu wa mambo. Kwa hivyo ikitokea fursa nyingine ya kuongeza mambo mengine zaidi yanahusu kama ujenzi na mambo mengine, basi faraja itakuwa nzuri, pia tukapatiwa msaada kama hiyo.
Asante sana, tunashukuru kwa ushirikiano wako Mheshimiwa Sheha.
Asante, shukrani.
Mtazamaji, huyo alikuwa Mheshimiwa Sheha katika kijiji hiki cha Fumba. Basi fursa hii ya kuendeleza kutoa huo msaada hata wewe unakuhusu. Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, sasa tumo ndani kabisa ya madrasa Riyadhatul Janna.
Naam.
Bila shaka tumeweza kukutana na mwalimu hapa na ataweza kutuambia jina lake, lakini vile vile ataweza kutoa neno dogo la shukrani kwa hii sadaka chache ambayo imefika hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Labda kwa faida ya watazamaji wetu wa Nour Almustafa Online Television, ungeweza kuambia jina lako, lakini vile vile ukaweza kuzungumzia kwa uchache kabisa hii sadaka yetu hapa.
Inshallah. Jina langu naitwa Shems Ajib Atik.
Naam.
Mkazi hapa hapa Fumba na madrasa yetu Riyadhatul Janna. Lakini natoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupeni imani, akakujalieni Mwenyezi Mungu akakujalieni kukuleteni hapa mara yenu ya kwanza, maana sisi hatuja kuona ndio kwanza mara ya kwanza. Kwa hivyo tunatoa shukrani mimi na wenzangu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie, atuzidi kutupa imani hizi hivi, muendelee na imani zenu hizi za kutukumbuka kwa sadaka, na tunaipokea sadaka mikono miwili alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kukushukuruni nyie vile vile. Kwa hivyo tunatoa shukrani zetu kwa sote pamoja na wanafunzi wetu, alhamdulillahi rabbil alamina, kwa kutujalia na sisi. Tunasikia tu huko nje, leo Nuru imekwenda hapa, leo imekwenda hapa, lakini sisi bado hatujajaliwa na sadaka hii. Lakini pia leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata sadaka hii, na si azizi, alhamdulillahi rabbil alamin, tumeipokea kwa mikono miwili.
Mtazamaji, alikuwa ni mmoja kati ya walimu wa madrasa hii Riyadhatul Janna. Basi tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante sana, shukrani na nyie pia.
Asante sana, kila la heri.
Inshallah.
Panapo majaliwa tuonane katika vipindi vingine vijazo. Ewe mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, ulikuwa nami ndugu yako katika kipindi hiki cha ugawaji huu wa sadaka, Ali bin Jafar. Nyuma kamera kule niko na Abdul Fatah. Kwa pamoja tunasema wabillahi taufik, insha Allah, panapo majaliwa.
المختار نوره المجالي.